Crazy Rocket now available on PMBet.
Hamisa ni moja kati ya watu ambao sasa hivi wanamiliki gari mpya, ijapokuwa ndugu yetu Juma bwana alikuwa anataka Hamisa atuonyeshe kadi ya gari. Sasa sijajua ndugu yetu vipi
Black and silvers.
Yeah, gauni tu kama unavyoiona hivi.
Yeah, congratulations, naona umeingia na usafiri wako mpya. Tunaomba karibu red carpet.
Natakiwa hapa.
Ha? Karibu red carpet bana.
Sawa. Let me just
Big congratulations, naona umekuja na range yako.
sasa.
bwana. Hamisa ndio huyo kama unavyomuona, amependeza kiukweli.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa hiyo siwezi kusema, lakini yeah, tunaombea heri.
Lakini unatamani one day pia uwe mtu halali kwa mtu wako.
Yeah. Oh, sawa sawa.
Okay?
Jambo langu sasa. Aha.
So, unatamani ndoa kiufupi.
Yeah, kuna mwanamke nadhani ambaye atamani, labda ni wachache. Yeah.
Okay?
Lakini yeah.
Okay, sawa. By the way, sasa hivi Hamisa, umekuwa tuseme ndo mwanamke ambaye mwenye ushawishi sana kwa vijana wengi sana. Unatamani kuwa kama wewe. Unapoona kijana bado mdogo anatamani kuwa kama wewe, unaweza kumwambia nini mtu kama huyo?
Kwanza kabisa amini katika ndoto zake. Watatokea watu wengi sana katika safari yake ya maisha ambao watajaribu kumkatia tamaa ama kumwambia kama hawezi. Yeye kama kijana aamini kama anaweza na amtegemee pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoto, naamini ndoto unapewa na Mwenyezi Mungu na unapewa kwa sababu. Kwa hiyo asi give up.
Okay, sawa Hamisa, sorry, naomba swali la mwisho. Unafikiri kwa nini mara nyingi unapokuwa mtu umefanikiwa watu wengi huwa wanaumia?
Guys, I have to.